E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Suraya. Tuko hapa na Suraya ameweza bwana kuposti picha pamoja na video ambao bwana inamuonesha katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Watu wanasema Sanchi karudi sokoni, Sanchi karudi sokoni. Hapa naona watu wanazidi kutiririka maoni mbalimbali kuhusiana na watu kusema Sanchi karudi kwa soko. Huyu akaja akasema kwamba chuma kilijaribu mlango, kwamba chuma kilijaribu mlango wa mbinguni kimeshindwa, kimerudi huku kwenye liwalo na liwe. Huyu akaja akasema kwamba kujielea ni ngumu nyie. Huyu akaja akasema go direct to the point, kwa sababu kwamba mimi hata nimemsahau huyu ni nani. Huyu akaja akasema kwamba wa kuitwa Sanchi World alikuwa Slay Queen mkali sana, baadaye akaolewa na kigogo mmoja na mimba juu, baadaye kigogo akachukuliwa na makachero. Huyu akaja akasema kwamba wewe amefungwa. Sasa kwamba asa mimi hapa kwamba mimi hapo kwamba asa mimi hapo nimesema makachero ni polisi dia. Huyu akaja akasema aache mizunguko huyo, kwa sababu kwamba hivi faida ya shepu kama hiyo waga ni nini? Anasema kwamba mmoja nielezee, kwa sababu kwamba maana ya shepu hiyo inasaidia kupumua vizuri, hata unavocha unaita kwamba hata unavocha unaita hata una data kwamba hata una data una chati, ndo raha ya maumivu. Jamani, huyu sijui ameandika madudu gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba sasa si wewe ni dume kabisa, ndio utuambie faida yake, kwa sababu wanawake wanaenda kufanya surgery kuwafurahisha nyie midume. Sasa mtueleze faida ni nini? Huyu akaja akasema sisi wanaume ndo tunajua siri yake, kwani ukienda buchani si unataka nyama iliyonona, si ndivyo? Huyu akaja akasema Harmonize asimuone huyo. Huyu akaja akasema kwamba dada zangu, kabla ya kutulia angalia kwanza kazi yake. Kwamba kabla ya kutulia angalia kwanza kazi yake, si ya mashakashaka. Unaona bwana, kwamba kabla ya kuolewa na kuamua kutulia kwenye ndoa angalia kwanza kwamba kazi yake sio ya mashakashaka, haitakuja kubuma siku moja, itanyoka daima. So huyu hapa ndicho anachokimaanisha kwamba kabla ya kutulia angalia kwanza kazi yake, sio ya mashakashaka, haina kona kona. Yasija akakupata kama aliyompata Sanchi World. Kwa mujibu wa watu kila ambacho nimetoka kuambia kuwa Mange Kimambi alikieleza. Naona bwana. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba niko njiani, kaniagiza firigisi. Huyu akaja akasema we, kila mtu anakuagiza firigisi, kwa sababu kwamba sio firigisi ni firigisi, kwa sababu kwamba wakirudi kwenye ushetani watuambie huko wameona nini. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo ni Sanchi au sasa kwamba kunguru hafugiki. Huyu akaja akasema umasikini tu, unafikiri angekuwa na keria yake angehangaika na kujizalisha hivi? Kwa sababu kwamba ewa maana harisi ya Mungu hamfichi mnafiki. Huyu akaja akasema kwamba kujilea kiwarari kunahitaji uvumilivu sana, kwa sababu kwamba ualimu kazi, yani unaforce mtu aelewe wakati muda huo anawaza uvata. Huyu akaja akasema kwamba fukuza kunguru. Huyu akaja akasema pia kwamba tunaruhusiwa kuja kwangu, tunaoruhusiwa kuja kwangu bila taarifa ni umeme na maji tu. Anasema kwamba wanaoruhusiwa kuja kwangu, okay, wanaoruhusiwa kuja kwangu bila taarifa ni umeme na maji. Kwa sababu kwamba huwezi ficha kitu nzuri kama hii muda wote huo. Huyu akaja akasema kwa hiyo kashindwa kabisa kujifunika kama Huyu akaja akasema kwamba faa mchezo nini, hata ungelikuwa ni wewe ungeweza. Kwa sababu kwamba nadhani dini mchezo nini, shetani naye huwa anatamanisha. Kwa sababu kwamba hatari, anasema Sinura pekee ndo anayaweza haya mambo. Kwa sababu kwamba mja asili haachi, kwamba muja asili haachi asili, wewe uogopi. Kwa sababu kwamba yani huyo mbona kawaida huku kuna chuma ni noma. Kwamba yani huyo mbona kawaida huku kuna chuma ni noma. Yakaja akasema Harmonize kazi kwake sasa. Kwa sababu kwamba chuma Kimeona kitakufa njaa, kwa sababu kwamba dini ni ngumu sana ukiwa na imani haba, kwa sababu kwamba kujilea ni kitu kigumu mno. Akaamua kurudi huku panapoitwa mfuko unasomaje? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo kwamba kwa hiyo amekataa kwenda Kanani, amerudi Misri. Huyu akaja akasema kwamba hizi mapiano huwa unazijuliaga wapi? Okay. Kwa sababu kwamba ukiamua kubadilika basi badilika mwenyewe na sio kwa ajili ya mtu. Watu wanasema Suraya kitu ambacho kilimponza ni kubadilika kwa ajili ya kuolewa. Huyu akaja akasema kwamba kama huyu kavaa huyu akasema kwamba imekuwaje tena, mbona ghafla? Huyu akaja akasema nafasi yake bado ipo, karudi kuitumia. Kwa sababu kwamba kujitunza mwenyewe si kazi rahisi, ila asante kwa kujaribu Sanchoka. Yakaja akasema ni noma sana, mwambie arudishe na lile jina lake la Sanchi World. Itakuwa poa sana. Kwa sababu kwamba Harmonize akimuona huyu anaenda kukopa benki ya dunia after 2 years deni la trillion. Huyu akaja akasema kwamba yani hapo makalio yake ndiyo ubongo alionao. Alafu hapo mishipa ya fahamu imeungana na anasema kwamba kwa hiyo akili zake muda mwingi zinawaza. Ndio ametukana kweli huyo. Ametukana kweli, watu wana hasira. Watu wana hasira kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba dini ya Kiislamu huiwezi dada. Unajitahidi tu lakini huiwezi. Sanchi akaja akasema Uislamu sio kuposti ushungi mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba na unadhani dini ni kuvaa kanzu? Huyu akasema kwamba rafu hizo okay, hapa ameanza kutuka. Hapa ameanza kuzungumza. Huyu akaja akasema Allah huwakosoa watu kwa ile miamara ya dunia. Anasema stara na kwamba kwa stara na kuwa haya au aibu kwa mwanamke ni lazima. Anaeleza Allah kwenye Qur'an. Hizo fakti za kuwa Allah hatazami mavazi ni mambo ya Wakristo. Dini yetu inasimamia kwamba dini yetu inasimama na tawahidi. Anasema kwamba iogopeni siku mtarejeshwa kwa Allah na kila nafsi italipwa kulingana na aliyoyafanya hapa duniani. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba warahi Suraya waniua, Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako. Suraya akaja akamwekea emoji za love.